23, you're welcome at Anashida Organic Agriculture. Thank you so much for the opportunity to present our organization. We have three divisions: healthcare, ecotourism, and organic agriculture. At the moment, preparations are made for building a dispensary, which later will become a hospital. And that's really important because there is nothing, there is a little hospital, but people cannot afford to go there. We try to provide more healthcare, ecotourism, and we are, as you can see here, organic agriculture. We have our fields in the north between Bweni and Kanga. And these are, I'm so proud that we have a tractor. Took my secretary almost a year to get it here, and now we can start. This is what we do. My name is Robert. I'm from Holland. But not everybody knows where it is, but it is between England and Germany. That means one of the most richest areas in the world. And that's why I would very much like to have the footage of your documentary, and if possible, subtitled, and then I can broadcast it where our audience is to promote this island.
Tuko tunashirikiana na wenzetu wawekezaji kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kisiwa chetu cha Mafia. Na kwa kutambua hayo yote, kitu ambacho tumekifanya kikubwa sana ni kwa wenye kuwekeza kwenye masuala hasa ya kilimo. Na tunajihusisha na kilimo hai ambacho ni tunakiita kwa majina ya kitaalamu organic agriculture. Na kama mnavyoona hapa tumejaribu kuja kuonesha vile ambavyo tayari tumeshaanza kuvifanya kwa nafasi yetu. Na huu ni mwanzo, lakini tupo katika maandalizi makubwa sana na matarajio yetu ni makubwa sana kwa ajili ya kufikia hitaji ambalo sisi tayari tumeshajiwekea. Maana tumejiwekea kufikia wateja wengi zaidi au watumiaji wengi zaidi wa masuala ya hivi vyakula ambavyo vinatokana na kilimo hai kwa masoko ya ndani, lakini pia tumejiweka tayari kwa ajili ya masoko ya nje pia. Kwa hiyo sisi tu tuseme katika kusaidia na kuchangia ustawi wa maendeleo ya kisiwa cha Mafia, tuko tayari kushirikiana na watu wote na sekta mbalimbali, na kama ilivyo hapo awali tulivyokuwa tunaanza, tulianza na wataalamu kutoka kwenye ofisi za serikali wa masuala ya kilimo, na waliendelea kutuelekeza na tunashirikiana nao mpaka sasa kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tumesha kuwa tumeyapangilia, na tunahakikisha, tuseme tu kwamba tunahakikishia kwamba kwa kupitia hii program tuliyoanza nayo ya kilimo hai hapa Mafia, tutafika mbali zaidi na tutafikia watu wengi zaidi kwa ajili ya mambo kama hayo.
Naitwa Halifa Irumbi, ni afisa kilimo, niko idara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tuko chini ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya ya Mafia. Kifupi ni kwamba hii taasisi ya Mafia Island Wellbeing tunaifahamu, inajishughulisha na mambo ya uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo kwa njia ya kilimo hai, kama hizi bidhaa ambazo zinaonekana hapa mbele yetu. Lakini hata hivyo, kwa kuwatambua na tumeendelea kuwashauri kwamba wasisite kuja ofisini ili tuendelee kuwapa ushauri na miongozo mbalimbali juu ya kilimo hai. Na kwa kifupi ni kwamba halmashauri imejipanga katika suala hilo na tutaendelea kuwasisitiza wafanye hivyo kwa sababu soko lipo, kwa sababu kama unavyoona uwekezaji sasa ndio unatangazwa sana. Kwa hiyo tuna wageni ambao wana machaguo ya vyakula vilivyozalishwa kwa njia mbalimbali ikiwemo kilimo hai. Kwa hiyo tunawatia moyo katika hili, waendelee kuzalisha bidhaa hizi ambazo ni muhimu.
Thank you for the opportunity to show our products, some of our products. Sweet potato, papaya, passion fruit. Now you see, we have this, all kinds of trees and flowers and fruits. Too many to mention. But the queen of our products is vanilla. Vanilla is the second most expensive thing that grows on the planet, and we have it. Real nice taste, but apart from that, many, many more products. Please visit our website. Everything is explained. Thank you so much.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.